Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro ameonya kuwa Kenya iko ukingoni mwa tatizo la madeni, akitaka marekebisho ya haraka katika usimamizi wa fedha za umma. Mbunge huyo wa Kiharu amefichua kuwa zaidi ya shilingi trilioni 1 kutoka kwa bajeti ijayo ya Juni italenga malipo ya riba pekee, huku serikali ikipanga kukopa shilingi bilioni 900 za ziada mwaka huu. Wakati huo huo, Nyoro ameitaka Wizara ya Usalama kurekebisha bajeti yake ili kujumuisha malipo ya kila mwezi kwa zaidi ya wazee wa vijiji 45,000 nchini ambao amewataja kuwa uti wa mgongo wa utawala bora na usalama mashinani.
Name is Anne.
Lakini tukiangalia pia ile madeni tunatarajia kukopa hii mwaka ambayo inakuja ya kiserikali ni karibu bilioni 900, 900 billion shillings ambayo tunataka kukopa. We cannot continue digging the hole, but in our utterances we appear like we are doing proper debt management. Proper debt management is our realization that continuance of digging the hole is not helping the country. It is putting our country into an abyss of financial mismanagement. Tukitaka hao village elders from next financial year lazima wawekewe fedha zao, and I'll make sure myself in my position as member of parliament that we have allocated the monies for village elders, because they should be given a stipend of not less than 8,000 every month, ndio wasaidie machiefs wetu mambo ya kulinda usalama. Na tunawapongeza sana, wamekuwa wakifanya hii kazi katika mambo ya kujitolea. It is time that we must rise up to the occasion as a country and reward our village elders, all the 45,000 of them, with a stipend of not less than 8,000.
Vyenye watu wa Kiharu wanasema everybody is waiting kwa sauti ya Ndindi Nyoro. Vyenye utasema Ndindi Nyoro, bora tu sio kuturudisha huko Misri. Si ni vizuri kuambiana ukweli?
Mtazamaji, kuna haja kwa kampuni